Nakusalimia kwa jina la Yesu. Ni siku nyingine tena ambayo Mungu ametupa tuwepo mbele zake. Haleluya, haleluya. Tukaangalie neno la Mungu katika kitabu kile cha Samueli, kitabu cha kwanza cha Samueli mlango wa 17. Hizi ni habari za Daudi na Goliath. Baadaye tutaangalia Matendo ya Mitume mlango ule wa 4. Tutasoma kitabu cha Samueli, kitabu cha kwanza mlango wa 17 mstari wa 42 hadi 46. Nasoma kwa jina la Bwana Yesu. Hata Mfilisti alipotazama huku na huku, akamwona Daudi akamdharau, kwa kuwa ni kijana tu mwekundu, tena ana sura nzuri. Mfilisti akamwambia Daudi, "Je, mimi ni mbwa hata umenijia kwa fimbo?" Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. Mfilisti akamwambia Daudi, "Njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni." Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, "Wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi nakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Siku hii ya leo Bwana atakuwa mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako. Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue ya kwamba yuko Mungu katika Israeli, na jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni vya Bwana, naye atawatia ninyi mikononi mwetu. Tuende kitabu cha Matendo ya Mitume ule mlango wa 4 na mstari wa kwanza hadi wa 12. Hata naam, umefika. Hata nasoma kwa jina la Yesu. Hata walipokuwa wakisema na watu wale, makuhani na akida wa hekalu na Masadukayo wakawatokea wakifadhaika sana, kwa sababu wanawafundisha watu na kuhubiri katika Yesu ufufuo wa wafu. Wakawakamata wakawaweka gerezani hata asubuhi, kwa kuwa imekwisha kuwa jioni. Lakini wengi katika hao waliosikia lile neno waliamini, na hesabu ya watu waume ikawa kama 5,000. Hata asubuhi wakubwa na wazee wa waandishi wakakusanyika Yerusalemu, na Anas kuhani mkuu, na Kayafa pia, na Yohana na Iskanda, na wote wale waliokuwa jamaa zake kuhani mkuu. Walipowaweka katikati, wakawauliza, kwa nguvu gani na kwa jina la nani ninyi mnafanya haya? Ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu akawaambia, enyi wakubwa wa watu wa wazee wa Israeli, kama tukiulizwa leo habari ya jambo jema alilofanyiwa yule mtu dhaifu, jinsi alivyoponywa, jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyu anasimama ali mzima mbele yenu. Yeye ndiye jiwe lile lililodharauliwa nanyi waashi, nalo limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni.
Wala hakuna wokovu kwa mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Tuongeze na Mathayo, kuna mstari mmoja wa Mathayo hapa. Mathayo mlango wa 6 na mlango wa 6 na mstari wa 9. Mathayo 6 mstari wa 6. Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakutukuza. Aha, tuongeze mstari wa 7. Nanyi mkiwa katika kusali, msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana udhani ya kwamba watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Twende mstari wa 9 katika hilo hilo. Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Tuongeze na Yohana 12:28. Mungu atatusaidia. Yohana 12 mstari wa 28. Anasema, umefika? Baba, ulitukuze jina lako. Basi ikaja sauti kutoka mbinguni, nimelitukuza nami nitalitukuza tena. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka kutufundisha utukufu ulio katika jina la Yesu. Utukufu ulio katika jina la Yesu. Jina la Yesu. Tumesoma habari za Daudi. Waisraeli walipokuwa wana vita vya mara kwa mara, na siku hii kulikuwa kuna vita kati ya Israeli na Wafilisti. Wakati huo mtumishi wa Mungu Daudi alikuwa ni kijana mdogo, naye alikuwa kijana ambaye alikuwa hapewi nafasi sana. Tunafahamu Daudi alikuwa hapewi nafasi. Kwa nini? Kwa sababu kuna mazingira yanaonesha Daudi alikuwa hapewi nafasi. Kwa sababu Mungu wakati anatafuta mfalme wa kuchukua nafasi ya Sauli ambaye kwa kutokutii alipoteza nafasi ya ufalme. Jamani, kutii ni bora. Kutii kunaweza kufanya ukapoteza vitu vingi. Kutii kulimuondoa Vashti, kutokutii kulimuondoa Vashti kwenye kuwa mke wa mfalme. Kutokutii kwa Sauli kulimuondoa kwenye nafasi ya ufalme. Na hata msingi mkubwa wa baraka zetu, unaposema Bwana nilinde, asubuhi hii nasafiri, Bwana fanikisha mambo yangu. Kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 28 mstari wa kwanza mpaka wa 14 unatoa kanuni za ulinzi, unatoa kanuni za kufanikiwa. Anaanza pale mstari wa kwanza na wa pili, bila shaka na watatu. Itakapokuwa utakaposikia kwa bidii kutunza kuyafanya haya ni kuagizayo leo, ndipo nitakapokubariki. Nitakubariki shambani, nitakubariki mjini, itabarikiwa kapu lako, itabarikiwa. Bwana atakulinda, Bwana atawafanya adui zako wanaoinuka mbele yako kupigwa mbele yako. Kwa hiyo unaona zile baraka Kuna mtu kauliza, watoto wameuliza swali, nini tofauti ya baraka na mafanikio? Nakumbuka hili swali kuna mtu aliliuliza kwenye group letu la kanisa, si ndio? Nakumbuka kama kwa makini hili swali pia lilijibiwa kule wakati fulani. Tofauti ya baraka na mafanikio. Kwa hiyo baraka na mafanikio yote tunayoyataka, ambayo ndio sehemu kubwa ya maombi yetu, kwa kweli yapo kwenye kutii. Ukiona haiendi kama unavyotarajia kwa Mungu, sehemu ya kwanza ya kujichunguza, chunguza kwenye kutii. Chunguza kwenye kutii. Je, mimi ni mtii? Nimeomba kulindwa, alafu sioni ulinzi. Ninaona adui ananivamia, adui ananiweza. Ulinzi wa Mungu umeahidiwa baada ya kutii. Kumbukumbu la Torati 28 ukiisoma yote ile, maana kuna ahadi mle za ulinzi. Unafanya shughuli yako, huoni kuendelea, unaona kurudi nyuma. Rudi, jichunguze kwenye kutii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa Daudi, nilikuwa naongea habari za Daudi ambaye alikuwa hata kifamilia alikuwa mnyonge, alikuwa duni. Ndugu zake hata wazazi hawakumpa uzito kama mtu wa thamani. Na sijui Mungu anafanya nini. Hata sisi wengi tuliookoka, ukijichunguza kwenye familia uliotoka, ulikuwa huna thamani kabisa. Wengi wengi, yaani asilimia kubwa ya wanaompa Yesu maisha na kuokoka, historia zao hata kwenye familia zao hawakuwa na thamani. Walikuwa wanaonekana ni hopeless, watu wasioweza kusaidia chochote. Hata likitokea tatizo wataalikwa wengine, watapigiwa simu wengine, wewe utasikia tu lilifanyika. Ndivyo tulivyokuwa. Na ndio maana Yesu anasema anamtoa mtu mavumbini, anampandisha, anamketisha na wakuu. Siku moja nilipoona mambo haya yanatimia kwangu, nikiwa mwanafunzi wa chuo, nikawa pia mwenyekiti wa mkoa wa Arusha wa CASFETA, nilishangaa nakaa madhabahuni high table na wachungaji wazito wazito. Nikiangalia hivi hivi ni mimi. Nikakumbuka yule aliyekuwa anadharaulika anaketi na wakuu. Mtu mmoja akaniambia pale pale baada ya shughuli ile, akasema, I say, kumbe na wewe ni mtu, na mimi kweli ni mtu, maana nilikaa na wakuu. Mtu ambaye mke wangu, mimi na mke wangu tunafahamiana, na baadhi ya watoto tulio wale akina Kevi Godriver wanajua tulikotokea, maana ndo wameonja onja uchungu na adha za tabu ya maisha tulikotoka. Neno la Mungu ni kweli. Kimcha Mungu ukayafanya mapenzi ya Mungu, anakutoa mavumbini. Mavumbini. Anauketisha na wakuu. We jipe moyo, endelea kumpenda Mungu.
Haleluya. Sasa Daudi alikuwa katika hali hiyo, na Mungu nimesema wengi, nyinyi ni mashahidi, kila mtu ana shuhuda. Daudi alikuwa ni watu wa mfumo huo. Hata wakati Samuel anaenda kuwatia mafuta, mpaka mtoto wa mwisho wa saba nafikiri, Daudi nafikiri ni wa 8. Zoezi likawa kama limeisha. Lakini Samuel akauliza, mbona nashuhudiwa kama sijamaliza kazi? Hakuna mtoto mwingine hapa. Ndiyo mzazi anakuwa kama anakumbuka yuko mwingine machungani. Hivi nikuulize mzazi, kati ya mtoto wa kwanza, wa pili na wa tatu na wa mwisho, na umri wake kama wa Daudi, nani unaweza kumpeleka porini akachunge mifugo yako? Na unajua porini kuna simba na dubu na chui na fisi, utampeleka yupi? Ha? Wa kwanza, tena askari. Akina Eliabu walikuwa maaskari, akina Abinadabu sio walikuwa maaskari. Wao ndio wakachunge, mmoja aende jeshini, mwingine akachunge. Maana hao walikuwa wanatokea wapi? Nyumbani. Alafu walikuwa hawajaoa bila shaka. Mimi sielewi, kwa sababu hata chakula wanatoa wapi? Biblia isemi walikuwa wanatoletewa chakula na wake zao, wanatoka kwa mama yao nyumbani huko. Daudi anafanyaje? Alafu muone Daudi alivyokuwa na mateso. Nimetoka kuchunga, nije nisubiri chakula, nipeleke vitani, nirudishe vyombo. Si alikuwa anaosha, aoshe, arudi machungani, alafu na simba yuko kule. Hivi Daudi alikuwa ni mtoto wa Yese? Ngoja tufike mbinguni, tutaambiana yote. Wewe andaa maswali, tutauliza kule. Haya. Sasa somo letu tunasema ni utukufu wa jina ulio katika jina la Yesu. Usisahau hapo. Kwa hiyo wakati vita vinaendelea, Daudi amepeleka chakula, ndiye akakutana sasa na hizo habari tulizosoma kwamba kuna Mfilisti ambao jeshi lote limeogopa. Daudi mtu mnyonge, mtu dhaifu, akafika pale akasema, mimi ninaweza nikapigana na huyu Mfilisti. Jambo ambalo mimi na wewe kwa sayansi zetu na elimu zetu na madigrii yetu lazima tungesema Daudi amechanganyikiwa, si ndio? Haiwezekani, tungemzuia. Lakini nataka tuone Daudi alivyosimama na silaha yake. Anamwambia Mfilisti, wewe unayeyatukana majeshi ya Bwana, kwa jina la Bwana wa majeshi nitakupiga na ukikata kichwa chako na mzoga wako kutupia ndege wa angani, hayawani wajipatie chakula. Na hata walipojaribu kumvika mavazi ya kumsaidia kupigana ya kijeshi, Daudi anasema mimi sikuyazoea haya. Na hapa tunajifunza, pigana kwa uwezo ulionao. Wakati mwingine tunafundishana vibaya, ni la kulazimisha neema nilionayo mimi uwe nayo na wewe katika vita vyako.
Uvae mavazi yangu kwenye vita, vita kushinda. Vazi tu lenyewe litakulemea. Pigana kwa uwezo ambao Mungu amekupa. Tutakuja kuona hata Yeremia wakati anaitwa kwenye utumishi alifikiri hana uwezo. Gideon wakati anaitwa kwenye utumishi wa kuwakomboa wakati ule wa Israeli wako kwenye kitabu cha Waamuzi, alijiona ni dhaifu. Lakini Mungu anapokutazama hakuoni kuwa ni dhaifu, kwa sababu ndani yako amewekeza jina lake. Anamuita Gideon shujaa, lakini Gideon hajioni yeye ni shujaa. Lakini siri iko ndani ya jina la Bwana. Kwa hiyo Daudi akamwambia Goliath, kwa jina la Bwana wa majeshi, wewe ambaye umedharau. Tumesoma habari za kwenye Matendo ya Mitume ile mlango wa 4 mstari wa kwanza mpaka 12. Goliath amedharau jina la Mungu. Lakini kwenye Matendo ya Mitume hapa tunaona watu wengine waliokuwa wamelidharau jina la Mungu. Na mchana wa leo nataka tuone utukufu ulio ndani au katika jina la Yesu Kristo. Hawa ndugu makuhani na watu wengine, Masadukayo na watu wengine wenye vyeo, wanamuuliza Petro na Yohana, ni kwa mamlaka ya nani na kwa jina la nani mnafanya haya? Ukirudi nyuma, ni wakati ambao kuna kiwete aliyekuwa anaomba kwenye mlango wa hekalu, mlango wa mzuri, Biblia inasema ameinuliwa miguu yake, ameweza kutembea. Sasa wakawazuia wasiseme tena kwa jina hilo. Sasa wanauliza Petro na Yohana, ni kwa mamlaka ya nani mnafanya mambo haya? Petro akawaambia, tunafanya mambo haya kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, yule ambaye ninyi mmemdharau. Huyu mtu anakwenda, huyu mtu dhaifu ameinuliwa, ameponywa, wakati ninyi mmedharau jina hili, mnalizuia jina hili, hamlipi heshima jina hili. Lakini jina hili ambalo ninyi hamlipi heshima limemuinua huyu. Bwana Yesu asifiwe. Ndilo jina lililomuua Goliath. Ndilo jina lilotenda mambo makuu na makubwa na ya ajabu. Wengine wakalidharau. Wanafunzi wa Yesu walipomuuliza Yesu, tufundishe na sisi kusali kama wanafunzi wa Yohana wanavyosali. Ndio tumesoma pale katika Mathayo mlango wa 6 ule mstari wa 9 kwamba salini hivi pamoja na wengine yote, lakini nasema jina lako litukuzwe. Manake jina lako Yesu, Mungu alitukuze. Tunaposali, tunapoomba, tuombe jina la Yesu kutukuzwa katika maombi yetu. Ndivyo Yesu alivyofundisha. Na hata Yesu mwenyewe tumesoma katika kitabu kile cha Yohana, kitabu cha Yohana Mlango wa 12 mstari wa 28. Amesema, Baba, ulitukuze jina lako. Basi ikaja sauti kutoka mbinguni ikasema, nimelitukuza nami nitalitukuza. Sasa ndugu zangu, Mungu anataka kutufundisha nini? Nimekuonesha ushindi wa ajabu kuanzia kwa Daudi ulivyopatikana kwa jina la Yesu. Ushindi wa ajabu ulivyopatikana kwa Petro na Yohana kwa hili jina la Yesu. Lakini imetanguliwa na waliodharau jina la Bwana. Na Mungu kwa kulitambua hili, ndio maana Yesu akijua ya kwamba kuna watu wanalidharau jina la Mungu. Na hata katika amri zile 10, si ndio? Nafikiri ni amri ya pili. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Maana yake usilidharau au kulidharaulisha jina la Mungu. Kwa nini Mungu analeta ujumbe huu kwako? Najua kuna mtu bado hajanipata. Kitabu cha Ufunuo mlango wa 15. Kuna swali linaulizwa pale. Ufunuo mlango wa 15 mstari wa 4 na 5, mstari wa 4. Ufunuo 15 mlango wa 4. Maandiko yanasema kwa jina la Yesu, ni nani asiyekucha e Bwana na kulitukuza jina lako? Kwa maana wewe u peke yako mtakatifu, kwa maana mataifa yote watakuja na kusujudu mbele zako, kwa kuwa matendo yako ni ya haki, yamekwisha kufunuliwa. Ni nani asiyelitukuza jina lako? Ni nani? Nani anayelitaja bure? Nani anayelidharau jina la Yesu? Mungu anauliza. Ujumbe huu haujaja bure. Ni nani anayelidharau jina la Yesu? Wengine wakasema msiseme tena kwa jina hili. Wakati wengine wananufaika na jina hilo, wengine wanasema msiseme tena. Ni nani anayelidharau jina lako? Ndugu zangu, tunaweza sisi tukafikiri sio miongoni mwa wanaolidharau jina la Bwana. Na hasa pale ambapo hujaona matokeo ya majibu yako ulipolitumia jina hili. Na kwa kulizoea unalifananisha jina la Yesu na Panado unapokuwa unaumwa. Unafananisha jina la Yesu ukilipa labda unalipa option. Nitaliita jina la Yesu, asipofanya nitafanya hivi. Haujalipa heshima na utukufu ambao Mungu Yesu anasema, Baba, jina lako ulitukuze.
Na Baba anasema jina nimelitukuza, naam nitalitukuza. Kutukuza maana yake nini? Ni kutoa heshima inayostahili, kulipa hofu, kuanguka mbele zake. Naam, ndipo maandiko yanasema Wafilipi, twende kitabu cha Wafilipi ule mlango wa 2, ndipo unapoona utukufu wa jina la Yesu unayofanya kazi, ambapo mimi na wewe yamkini tunachukulia kama panado. Unasema kwa jina la Yesu, lakini hujalipa uzito moyoni mwako, ufahamuni mwako. Ndiyo maana wakati mwingine unaweza ukajiona dhaifu na mnyonge kama alivyokuwa majeshi ya Israeli kwenye kulitumia jina la Bwana kwenye vita vyao, hata ukaona aheri utafute msaada kwa njia nyingine bila kulitumia jina la Yesu. Na hata mgonjwa akiletwa mbele zako, kwa sababu hujalipa thamani jina la Yesu, ni rahisi kumkwepa, kwa sababu jina la Yesu kwako ni dhaifu, hujalitukuza. Na kwa sababu tunaziendea changamoto zetu tukiwa na jina dhaifu, jina lenye nguvu tunalibeba kidhaifu, changamoto zinadumu na kukaa, maana jina la Bwana halijatukuzwa. Tumefahamu zetu linaona udhaifu, mioyo yetu inaona udhaifu, akili zetu linasema haiwezekani. Utukufu wa jina la Yesu ni huu. Wafilipi 2:9-10. Nasema ile sura ya pili mstari wa 9 mpaka wa 10. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi. Haleluya! Ili kwa jina hilo kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni, duniani hapa tulipo na chini ya nchi, kama kuna vitu huko na watu. Hakuna mahala ambako ili jina likitukuzwa utukufu wake haufanyi kazi, heshima yake haitokei. Ndio maana Mungu asema naam, nimelitukuza na nitalitukuza. Manake mpaka leo yuko tayari kulitukuza jina lake likibebwa kwa heshima. Ndio anasema lisitajwe bure, litajwe katika utukufu na nguvu yake. Mungu atalitukuza. Makina Goliathi wataanguka tu, likibebwa kwa heshima yake. Vitu vya mbinguni. Manake nini maneno haya? Yeremia anaambiwa, Yeremia 1 mstari wa 4 mpaka wa 10. 1 mstari wa 4. Nasema Yeremia 1 mstari wa 4 mpaka wa 10. Neno la Bwana likamjia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla sijatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo aliposema, Bwana, tazama Bwana, mimi siwezi hata kusema maana ni mtoto. Lakini Bwana akamwambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalokuamuru. Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Ndipo Bwana akaunyosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia neno langu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Sasa jina hili likibebwa kwa thamani yake, acha kulibeba kama panado ya kutuliza maumivu. Hivi linapotajwa, unapolitaja jina la Yesu, wewe unatarajia nini? Ipime nafsi yako unapolitaja jina la Yesu na vile unavyotarajia, ndio utagundua umelipa thamani au ni la kawaida. Aliyelipa thamani anamwambia Goliath, nitakupiga kwa jina la Bwana wa majeshi na kichwa chako nitakikata. Niambie mpendwa, jina la Yesu si unalo au huna? Unamjua Goliath? Tumlete mbele yako na jina hilo unalo, utatoboa? Ni jinsi unavyolipa heshima jina, unalibebaje, ndio linaleta matokeo. Sio kwamba Mungu hawezi, hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Maana umesema pale wakina Petro, hakuna jina lingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu liwapasalo kwa hilo kuokolewa kwalo. Bwana Yesu asifiwe. Unalibebaje? Unalitamkiaje? Ndio maana kuna tofauti. Akiwa mtu mwenye pepo hapa, kuna atakayesema kwa jina la Yesu toka, na imeisha, na pepo ameondoka. Kuna ambao tutatoa jasho. Tatizo ni nini? Umelibebaje? Mungu amesema nitalitukuza. Tafsiri yake nitaliheshimisha jina langu. Sitaruhusu mtu alidharau. Ndio Mungu anachokisema. Popote litakapotajwa jina langu nitalitukuza, nitalipa heshima, nitahakikisha kila goti linapigwa, nitahakikisha kila kitu kinatii kilivyoelekezwa kwa jina la Yesu. Nitalitukuza, naam, nimelitukuza na nitalitukuza. Mungu yuko tayari jina lake liheshimiwe.
Hayuko radhi huko mtaani umelitumia jina la Yesu alafu asilete matokeo. Anajua atakayedharaulika sio wewe, yeye Mungu ndiye atadhaa. Watu wanasema yuko wapi Mungu wa walokole? Ndio maana ameondoa vizuizi. Anasema kwa jina hilo goti litapigwa la mbinguni, goti litapigwa la duniani, goti litapigwa la chini ya nchi. Maana yake nini? Na umewekwa ili kung'oa na kubomoa. Kuna wakati tutaomba kwa jina la Yesu, kama maandiko yanavyosema, ombeni nanyi mtapewa kwa jina langu, ili furaha yenu iwe timilifu. Nafikiri Yohana 16. Lakini kuna wakati kwa kuwa tumepewa jina hili, na anasema nimewapa, nafikiri Luka 10, mamlaka 10:19 nafikiri, nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna ambacho kitawafanyaje, kitawadhuru. Tumepewa katika jina la Yesu. Sasa kuna wakati wa kuagiza vitu vya mbinguni. Mungu ametoa ruhusa, ili jina nitalitukuza na nimelitukuza, na kila goti litapigwa la vitu vya mbinguni, vya duniani na vya chini ya nchi. Ukishaomba ukalibeba jina kwa utukufu wake na thamani yake na nguvu yake, una uwezo wa kuita vitu vya mbinguni vikaja. Ndio maana anasema kila goti litapigwa la vitu vya mbinguni, duniani na chini ya nchi. Unataka nini kutoka mbinguni? Usihofu kusema huko Mungu Baba peke yako, huko sikugusi. Tamka kwa jina la Yesu, nahitaji ulinzi wa malaika hapa. Malaika mlio mbinguni, mlio zamu ya kunilinda, njoni mnilinde hapa. Kila goti litapigwa mbinguni, haturuhusiwi. Kwani maandiko yanasemaje? Kila goti litapigwa la wapi? Turudi wa Filipi 4. Wa Filipi 2 mstari wa 9. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe la vitu vya mbinguni. Au vitu anamaanisha kuna sturi mbinguni ndio unazozihitaji. Vitu vya mbinguni ukivihitaji vije kwako, hakuna malaika au mlinzi atakayezuia, kwa sababu kwa jina hilo kila goti litapigwa. Kimwambia Roho Mtakatifu njoo kwangu saa hii, atapiga goti, atakuja kwako. Maana ni agizo la Baba aliyelitukuza jina. Hakuna kitu cha mbinguni utakachokiita wewe wa duniani uliyepewa, maana nimewapa mamlaka. Jina hilo tumepewa. Hakuna jina lingine chini ya mbingu waliopewa ng'ombe.
Ukitaka kitu chochote cha mbinguni kiite kwa jina la Yesu. Umepewa ruhusa, maana kila goti litapigwa. Ni mambo mangapi ya mbinguni tunayahitaji? Ukitaka kitu cha duniani chenyewe kinazuiliwa. Kila goti litapigwa. Akasema, nawaambia, mkiuamuru mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala usione shaka moyoni mwako, bali uamini, yaani ulibebe jina kwa thamani yake, ya kwamba hayo yasemayo yametukia, yatakuwa yako. Unataka nini ukiwa na jina la Yesu lililotukuzwa? Ukitaka vitu vya chini ya nchi, kuzimu huko, maana kuna vitu vya kuzimu pia, hivyo hatuviiti vije, hivyo tunaviamuru vibaki huko huko, na kama viko kwetu viondoke. Kila goti litapigwa, hata vya kuzimu, ila jina libebwe kwa utukufu wake. Usilibebe kama panado. Ukiamuru mlima ung'oka, wala usione shaka moyoni, ila uamini hayo unayoyasema ya kuwa yametukia, yatakuwa yako. Kwa kuwa Luka 1:37, hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu, shida ni kulidharau jina. Wale wakuu wa dini walilidharau jina. Goliath alilidharau jina. Hakujua aliyelibeba sio Sauli, kabeba Daudi ambaye anajua thamani ya jina la Yesu. Mungu akufanye kuwa Daudi leo katika jina la Yesu. Mungu atupe uwezo wa kulichukua jina kama alivyolichukua Daudi mtumishi wa Mungu, kama alivyolichukua Petro na Yohana. Wanauliza, ni kwa mamlaka gani mnafanya haya? Anasema ni kwa mamlaka ya jina la Yesu, yule mliyemdharau nyinyi mkamsulubisha. Usilisulubishe jina la Yesu, lipe heshima yake. Na kuanzia leo fanya mazoezi ukilipa heshima jina la Yesu. Tuone kama Mungu ni mwongo. Usilitaje jina la Yesu kama ulivyozoea, litaje kwa thamani yake. Usilipe mazoea. Mungu atakuvusha, Mungu atakusaidia. Ziko faida nyingi ya kulibeba jina kwa utukufu wake. Utajibiwa maombi, uwepo wa Mungu utashuka katikati yako. Mkikusanyika mmebeba jina la Yesu. Mathayo 18:18 na 18:19. Mungu anakuwepo katikati yenu, ndio ule utukufu wa Mungu. Na ukiwafunika utukufu wa Mungu kwa jina la Yesu, hakuna aliye mkubwa kwenu, wote watakuwa wadogo. Ndicho kilichowatokea Shadraka, Meshaki na Abednego. Waliona tanuru la moto ni nini, kwa sababu ya jina la Bwana lilikuwa limewatamia. Lichukue jina la Yesu katika uweza wake, utaziharibu kazi za shetani. Leo hii kazi za shetani zinaishi kwa sababu hatujalichukua jina la Yesu, ila tumelitambua jina la Yesu. Na Biblia inasema kwa sababu amelijua jina langu, sijui ni Zaburi ya ngapi ile, 91. Kwa sababu amelijua jina langu nitamtukuza. Tusome hapo Zaburi ya Mstari wa ngapi? 14. Kwa kuwa amekaza kunipenda nitamwokoa. 91:14, tuendelee. Kwa kuwa amekaza kunipenda nitamwokoa na kumweka palipo juu. Kwa kuwa amelijua jina langu, ataniita nami nitamwitikia. Nitakuwa pamoja naye taabuni, nitamwokoa na kumtukuza. Unafikiri huyu mtu amelijuaje jina la Yesu? Ni zaidi ya ufahamu wa kawaida tulionao na tunaolitumia jina la Yesu. Huyu mtu kalibeba jina katika utukufu wake. Hana mashaka na anapo akijua madam nimepata nafasi ya kutamka jina la Yesu, imekwisha. Amelibeba kwa nguvu na kwa utukufu wake. Hajalibeba kama panado, kitu cha kutuliza tu maumivu. Kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamwokoa na kumweka mara pa juu, mara ambako wengine hawafiki, adui hafiki, magonjwa hayafiki, udhaifu haufiki, uovu haufiki. Kwa kuwa amelijua jina langu, ataniita nami nitamwitikia. Nitakuwa pamoja naye taabuni, nitamwokoa na kumtukuza, na kwa siku nyingi nitamshibisha, nitamwonyesha wokovu wangu. Hayo ni maneno ya Bwana wa majeshi ambaye ametupa jina la Yesu. Mwana wa Mungu, mpaka hapo inatosha. Unaweza ukasimama. Heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina la Yesu. Heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina la Yesu. Haleluya, heri ni jina la Yesu. Haleluya, heri ni jina la Yesu. Heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina. Ione haki yako sasa. Ona haki yako. Ona haki yako mbele za Mungu. Ona haki yako mbele za Mungu. Ona haki yako mbele za Mungu. Mbona haki yako inamilikiwa na mwingine? Mbona haki yako, thawabu yako inamilikiwa na mwingine, na uwezo wa kuchukua uko mikononi mwako? Ona adui ambavyo amekufanyia hila, amelipa thamani ndogo jina la Yesu, kwamba halina uwezo juu yake.
Nguvu. Ameweka kwenye akili yako kwamba yeye ana nguvu. Ameweka moyoni mwako kwamba yeye ana nguvu. Hata umeathirika. Unapowaza kwa habari ya shetani unajua wewe ni mnyonge na dhaifu. Kumbe Yesu amekwisha kumnyang'anya funguo za mamlaka na kuzimu. Uweza uko kwako sasa. Injili ya Luka mlango wa 10 inasema nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitakachokuzuru. Mchana wa leo, ita haki yako, ita haki yako irejee. Viko vitu vya mbinguni vinakusubiri, viko vitu vya duniani vinakusubiri, vitu vya kuzimu vinatetemeka, maana kuna mtu mmoja amelijua jina la Bwana na sasa anaenda kufunguliwa katika jina la Yesu. Emu ite haki yako sasa, ita Bwana akurejeshe, Bwana akurejeshe katika jina la Yesu. Bwana rejesha, Bwana rejesha. Shetani achia, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu. Ita, acha kuwa mzembe. Ita, ita sasa, ita kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ita jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yesu, Bwana Yesu, rejesha uzima, rejesha afya, rejesha amani, rejesha ndoa, rejesha furaha ya wokovu. Jina lako lina nguvu. Yesu rejesha, Yesu rejesha kwa jina la Yesu. Rejesha, Bwana akufungue kwa jina la Yesu. Rejesha, rejesha, rejesha kwa jina la Yesu. Ita jina la Yesu, ita jina la Yesu, ita jina la Yesu. Yesu, Bwana litukuze jina lako, Bwana litukuze jina lako, litukuze. Risekerebo satari raba sayande rebosa rebo saka yenda priamanderika sata yekeseke rabobo saya, kwa jina la Yesu. Ita jina la Yesu. Ulisema na kushindwa ni kitu.